Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we're going to learn about the normal distribution. So in the previous tutorial tulisoma probability density function of continuous random variables, ambayo ilikuwa ni curve kama hii. Hii ndo probability density function in a xy plane, si ndio? Hii ndo probability density function. Sasa unakuwa na probability density function ambayo inafanana hivi. Ona, achana hii ambayo unaiona hapo mbele, kuna hii nyingine na kuonyesha sasa hivi. Hii umeona hii ipo kama kengele, it's like a bell. Alafu hapa katikati kuna hii axis of symmetry ambayo imeigawa hii probability density function yetu huku nusu na huku nusu, na upande huu wa kushoto unafanana sana na upande huu wa kulia. So ukiwa na probability density function ambayo ipo kama kengele, alafu unaweza ukaigawa katikati kwenye pande mbili zinazofanana, hii inaitwa normal distribution. Hii inaitwa normal distribution. So probability density function yenye muonekano kama huu inaitwa normal distribution, ambapo is given by 1 over sigma the square root of 2 pi times e power negative of half times x minus mu over sigma squared. Hivyo. So hii ndio formula ya hii probability density function ya normal distribution. Yeah, so kule huku zamani tulisema kwamba kwa hii the area under a curve is given by, tusema we integrate from negative infinity to infinity f of x dx, ndio? So tusema hii ni sawa na 1. So this also applies kwa normal distribution, eh? So it also applies kwa normal distribution. Kwa hiyo hii for a normal distribution pia area under a curve negative infinity to infinity, manake f of x dx ni sawa na 1. So hii inaweza nikasema like integrate 1 over, kwa sababu f of x tumesema ni 1 over sigma times the square root of 2 pi times e power negative of half times x minus mu over sigma squared. So ukiintegrate hii from negative infinity to infinity with respect to x, tutapata nini? 1. So this is the area under curve for a normal distribution. Yeah. Another thing sasa ni issue ya mean. Eh? So mean ambayo tunatumia mu, ndio hii hapa mu hapa. You can see, you can just, kwa normal distribution you can just identify it from the curve, eh? Ni hapa. Umeona hapa kwenye axis of symmetry, eh? Hapa ndo kuna mean mu. Na kwa normal distribution sasa hii mean pia ni sawa na mode, hiyo mean sawa na mode, na hiyo mean sawa na nini? Ni sawa na median. Yeah. So mean for a normal distribution ndo is given by hapa kwenye x-axis, hapa kwenye axis of symmetry. Hii inaitwa axis of symmetry inayogawa hii curve nusu nusu. So kitu kingine mbali na mean ni issue inaitwa standard deviation. So standard deviation is given by sigma, eh? Ndo hii hapa na hii hapa, you can see it here. Hapa na hapa. So sigma tunaipataje? Na yenyewe tunaweza tukaipata kwenye curve. You see hapa tumesema ni mu, eh? Sasa hapa sasa ni mu plus sigma na hapa ni mu minus sigma. Alafu hapa ni mu plus 2 sigma, alafu hapa ni mu minus 2 sigma. Kwa hiyo hii interval hii ndo nini? Ndo sigma, standard deviation.
Okay, so that's how you obtain the standard deviation kwa hizi nani for a normal distribution. So this is how you obtain the standard deviation for a normal distribution. Kwa hiyo that's about the mean, mode and median, the standard deviation na hii concept ya area under curve. Bottom line ni kwamba a normal distribution, we are talking about a probability density function ambayo ina muonekano wa aina hii. So what are the properties now of a normal distribution? So the first one, the curve is symmetrical about the mean, kama tulivyoona, kwamba pale kwenye mean curve inakuwa imegawanywa nusu nusu. Sasa ndio maana ule mstari unaopita pale kwenye mean tunauita axis of symmetry. So hapo hapo kwenye axis of symmetry, kwenye curve kuna point where the maximum value of y occurs. So this was our curve, let me show you again. So maana hapa hii ndio the maximum value of y, this is where the maximum value of y occurs. Alafu anasema sasa, anasema kwamba maximum value of y is given by huyu hapa, y is equal to 1 over sigma times the square root of 2 pi. Let's prove that one. So we know that the probability density function yenyewe kama yenyewe ni 1 over sigma times 2 pi times e power negative half. So we have x minus mu over sigma squared, si ndio hivi? Sasa tunataka tutafute the maximum value of y. So hapa sasa manake x sasa na nini? Na mu. Kwa hiyo e sasa y yetu itakuwa ni 1 over sigma square root ya 2 pi, alafu tutakuwa tuna times e power negative half. Sasa x ni sasa na nini? Mu minus mu over sigma squared. So mu minus mu ni 0, 0 over sigma ni 0, 0 square ni 0, 0 times negative half ni nini? Ni 0. Kwa hiyo y yetu ni 1 over sigma the square root of 2 pi times e power 0. Si ndio hivyo? E power 0 ni 1. So eventually y yetu ni 1 over sigma times the square root of nini? Of 2 pi. So the maximum value of y, maximum value of y ndio hiyo hapo tumeona ni 1 over sigma hivi, yeah, times the square root of 2 pi. So that's the first property of normal distribution. The second property anasema the variable of x ranges from negative infinity to infinity. Ndio maana hata kwenye kuintegrate hapa unaona tunaanza negative infinity to infinity. The total area under the curve is unity, ndio hii tushaionyesha, hii ni tushaionyesha wapi? Tushaionyesha hapa, you can see it here. The total area under the curve is 1. Alafu so hizo ni properties tatu za kwanza of normal distribution curve. Property ya nne ni the curve never touches the x-axis. Kwa hiyo curve yetu, this is a graph, itaenda like but never touches the x-axis. Kwa hiyo it never touches the x-axis, itakuwa hapo juu tu. So it's gonna get closer and closer and closer to the x-axis but never touches. And finally sasa the last property anasema the maximum value of y is approximately 2 over 5 times maximum value of y is approximately 2 over 5 times 1 over sigma. So let's also prove that one. Tusema maximum value of y ni huyu, kwa hiyo ni 1 over sigma times 1 over the square root of 2 pi. So hii 1 over the square root of 2 pi, kutumia calculator yako nafikiri unapata 0.38 na kuendelea. It's approximately equal to 0.4, is approximately equal to 2 over 5. So you can see the maximum value of y ni sawasawa pia na 1 over sigma, alafu hii tumeona ni approximately, samani, approximately equal to 1 over sigma times nini? Times 2 over 5. So hiyo ndo the normal distribution curve. Na hiyo ndo concept ya normal distribution. Let me say see you in the next tutorial.